Kwanza nimefuatilia namna ya masakata yote waliokuwa wakizungumza, nimeona kuna pande tatu. Pande ya kwanza ipo kwa mwenyekiti chake, pande ya pili ipo kwa tajiri, pande ya tatu ipo kwa muuza jezi. Na hili nimetoa tamko mimi kama nahodha wa mashabiki kwenda kwa admini aliyeposti taarifa kwa umma, aende akaifute haraka iwezekanavyo. Amenikwaza. Ndio.
Barua ipi iliyokukwaza?
Admini wa timu ya majirani posti yake ya kusema kwamba vijana wakamatwe wawekwe ndani, amenikwaza, afute haraka iwezekanavyo.
Hiyo ni taarifa ya Cestus Magori unaizungumzia hapo.
Nimesema admini aliyeposti, kama inatoka kwa Magori, kama inatoka kwa, afute, kwa sababu huyu anatufundisha kwamba ni wazi aliyoyasema mwenyekiti Ngungu kwamba kuna watu wamemuundia kundi la kwenda kumshambulia. Ni kweli. She, nenda kaangalie wale vijana walifanya press ya kwanza inayomuhusu Mangungu na kumkumbusha afanye kazi vizuri, kama kuna tatizo awambie wana Simba. Mangungu alishambuliwa mno, lakini admini hakujitokeza kwenda kusema tunampa pole mwenyekiti wa klabu yetu kwa kushambuliwa na vijana.
Ndio.
Leo hii tajiri anashambuliwa, wewe unakwenda kumpa pole. Wewe unaonyesha ni wazi na wewe uko na huyu.
Na maana admini yuko na
Admini anatakiwa afute, kwa sababu kwa Mangungu hakuposti kumpa pole. Saizi unampa pole tajiri, unatufikirisha. Mwenyekiti amekaa kimya kwa muda mrefu, saizi anatema nyongo. Shehe, acha waambie na hawa vijana akamatwi mtu na kuhakikishia.
Eh?
Tayari akamatwi hata mtu.
Wapo sahihi vijana.
Wako sahihi, waache wateme nyongo.
Uko wapi hapo?
Usahihi uko sehemu moja. Hawa sio watoto wadogo. Kila mtu utakachomwahidi ataweka kwenye akili yake, baadaye atakuuliza. Umesikika ukizungumza mbele ya vyombo vya habari vikubwa duniani kwamba moja kati ya vitu ambavyo unajivunia ni kuinunua timu. Ile timu ameinunua. Alisema amenunua timu, si ndio? Sasa wao wanahoji, tuambie ni nani alikuuzia timu?
Na ni miaka 5 nyuma iliyopita.
Miaka 5 nyuma, ina maana timu ni yake. Wana haki ya kuhoji ni nani aliyeuza timu. Sawa, unapotoka mbele na kusema mabilioni ya pesa uliotumia, mbona hujasema ulioyaingiza? Wana haki ya kuhoji, waache hawa ndio wenye timu. Kwanza ni kwa sababu tupo kwenye nchi ya amani. Nchi zingine serikali na kukamata naweka ndani. Hii taasisi wewe umeinunua wapi?
Yaani serikali inamkamata mwekezaji?
Ndio, unakamata unaweka ndani kwa sababu huwezi kusema hii timu umeinunua, nani kakuuzia? Tuonyeshe risiti za kununua hii timu iko wapi?
Kwa hiyo unataka kuzungumza mashabiki wa Simba wachukue sheria kwa hili la mwekezaji alichozungumza na kauli yake ya kusema ya kwamba timu aliinunua miaka 5 iliyopita nyuma.
Kwanza walichokizungumza,
Simba ni ya mashabiki, sio ya viongozi wa Simba.
Timu ni ya mashabiki na wanachama. Mwanachama anapohoji juu ya timu yake, kwa nini wewe ukimbilie kuliomba jeshi la polisi? Kama anahitaji kujua mustakabali wa timu yake, kwa nini wewe ukimbilie huko? Leo hii ukimsikiliza mwenyekiti Mangungu anazungumza kwa masikitiko. Kwa mtu mzima utaona namna ambavyo anasumbuliwa. Wanakuja vijana mpaka mtoto mdogo miaka 17 anataka kumpiga ngumi. Haujajitokeza hadharani kutoa hata pole kwa mwenyekiti. Lakini leo hii unakwenda kutoa pole kwa tajiri. Tajiri yupo kimya. Kuna kitu nataka niwakumbushe. Kama kweli una mapenzi ya dhati na hii timu, zamani Azam anataka kutia fedha, mnakumbuka eh?
Nakumbuka hiyo.
Anatoa bilioni 41 kwa Yanga na kwa Simba. Wewe kama tajiri ulipinga kuzichukua zile fedha huku ukitaka ziongezwe. Kumbuka Azam analeta tu kamera zake, hakuna popote kwenye jezi yako anakwenda kuweka kitu chochote. Lakini tajiri alikataa ile pesa. Wengi hawajui tajiri alijiuzuru kwa sababu ya wale mabwana kuchukua ile pesa bila yeye kukubali. Alijiuzuru akaondoka, lakini alirudi. Kama unaipenda hii timu nenda nayo. Uliwaaminisha watu utakwenda nao. Mabwawa sijui manini, sijui utajenga nini, viko wapi? Alafu yule bwana msoma risala anakwambia tajiri amepanga kutoa bilioni 6, lakini katikati ya mazungumzo anakwambia tajiri kashatoa. Si umeelewa? Mwisho kule anakwambia tajiri kashasajili wachezaji kwa hizo pesa.
Vijana wanasema tajiri alikuwa ashiki simu dirisha dogo.
Sawa, majukumu yalikuwa yamemuelemea. Hii timu unatakiwa kufikia wakati uache. Alafu kuna kitu kingine nimekigundua, ukiwasikiliza hawa vijana malalamiko yao mengi yamegubikwa na namna ambavyo Yanga wanafanya kazi.
Utendaji wa kazi wa Engineer Hersi na viongozi wenzake kuja kukamilisha dili la uwanja. Hujamsikia mchungaji anakwambia Yanga wanakwenda kujenga uwanja, wataweka wapi sura?
Wataiweka wapi sura yao?
Unaweza kuona kitu hapa. Hawa wanalia na mengi mafanikio ya Yanga. Na hapa niseme na wanachama na mashabiki, wewe ambaye hujalipa ada lipa. Wewe ambaye huna kadi, kata kadi yako ili waumie vizuri, kwa sababu waliahidiwa kadi hawajapewa.
ili waumie vizuri.
Tarehe 5 sishapita mpaka sasa hivi hakuna chochote. Yani ukiwasikiliza hujui wanataka nini.
Tarehe 5 bado lakini.
Tarehe 5 hivi hakutamka mwaka eh? Alisema mwezi tu.
Tarehe 5.
Itakuwa mwaka ujao.
Kapteni, swali langu moja kwamba wewe unaungana na akina Dr.
Naam.
Mo, akina GB64 kwa misingi ipi? Kwa sababu wana Simba wengi wanaamini kwamba kipindi kama takriban ya wiki moja walikuwa lawama nyingi kwa Murtaza Mangungu. Wanahitaji kuona kile ambacho wewe pia umekiona kina manufaa kwako na unawaunga mkono. Nini ambacho kimekuja kwa uharaka haraka ili wana Simba wapate kujua zaidi?
Kwanza nimpongeze mwenyekiti Mangungu, sababu ameonyesha ni mtu ambaye anafuatilia kile tunachokizungumza sisi kama mashabiki. Umenielewa? Niliwahi kuzungumza nikisema, nikimuomba mwenyekiti Mangungu awaite wale vijana akae nao chini, kama kuna jambo ambalo hawezi kulisema mitandaoni, basi awaeleze siri inayoendelea, nini kinawaferisha. Na alilifanya hilo, aliwaita wale vijana akazungumza nao. Baada ya kuzungumza nao ndo unaona kile kilichotokea, kwa sababu walio wengi walikuwa hawajui kwamba nini kinawaumiza. Ukimwangalia Mangungu ni kweli kabisa, timu ikifanya vibaya anashambuliwa yeye, timu ikifanya vizuri anasifiwa mtu mwingine. Uongo? Kwa nini ashambuliwe yeye alafu sifa apewe mtu mwingine? Na yeye amezungumza juzi kwamba ninayo mengi lakini sitasema, si umeelewa? Na mojawapo ni hilo ambalo nimekwambia, anashambuliwa Mangungu alafu hii ya juzi ya jana anakwenda kupewa pole tajiri. Mangungu mbona hajapewa pole kwa kushambuliwa? Na ameshambuliwa sana. Juzi tukatoka kushambuliwa. Kwa nini hawajasema kwamba mwenyekiti wetu ameshambuliwa tunatoa pole? Kwa nini hawajafanya hivyo?
Zinga walitoa taarifa kwa umma Simba.
Walitoa taarifa kwa umma. Kwa kinachotakiwa kufanyika ni kitu kimoja. Hawa vijana wote hawa waliokuwa wanasema kwamba Mangungu aondoke, walikuwa wanasema kwa sababu bado walikuwa hawajajua nini kinamsumbua, na walimfuata wakamwambia, tueleze shida ni nini, kinakusumbua nini? Kama kwenye management ya juu kuna tatizo tuambie. Na wakaambiwa, wakajidhihirishia. Leo hii ninavyozungumza na wewe, na hili niliseme wazi, wapo vijana wametumwa upande wa pili waje wawapeleleze wale miamala waliotumiwa na Mangungu.
Kuna watu wametumia miamala.
Nakwambiaje? Kwa sababu upande wa tajiri wanaamini kabisa hawa vijana wa jana wamepewa hela na Mangungu, lakini mimi wengi niko nao kina Mandala, hata mimi hawajapewa, lakini wao walitaka kujua timu yao nini kinawakwamisha, si umeelewa? Wachunguze vizuri. Walivyotoka kuonana na Mangungu walikwenda kwa muuza jezi.
Jeruti.
Uliona ile clip hapo pale. Pale ni kutaka kwenda kujua nini kipo kwa huyu, nini kipo kwa huyu. Lengo waende na kitu kimoja. Sasa wale ambao wametoka upande wa pili wa mzee wa nini? Mzee wa Rubadili, Magomeni kule.
Akina Shabani.
Wale waliokwenda kwa upande wa Rubadili, kuna wengineo walikuwa kwenye msafara wa kwenda kwa Mangungu kama yule Muhindi yule. Muhindi alikuwa na yeye yumo kwenye msafara wa kwenda kwa Mangungu, lakini alishindwa kusikiliza, akawa mbishi, sikiliza mpaka mwisho, wakamuondoa toka, ndio kakimbilia kule. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa kuwa kitu kimoja, wakae chini wazungumze lugha moja. Huyu analeta uchawa kwa tajiri ili aokote. Mangungu hana hela. Yaani hao waliopo kwa Mangungu wamechagua sehemu sahihi ya timu yao, kwa sababu Mangungu yule hana hela. Yule ni Mswahili, alishakwambia mimi Mswahili.
Kwa hiyo sasa watu wamwamini nani sasa?
Hana hela.
Waamini wa kina GB64, waamini timu ya kina Muhindi na kina Shabani Mpira Pesa. Timu gani ambayo wewe unahisi iko sawa na inawatetea wana Simba?
Mimi kwangu mimi
Maana hapo kuna timu mbili na kuna mpasuko mkubwa.
Mangungu?
Kuna timu Mo ambao watu hawamtaki na kuna watu hawamtaki Murtaza Mangungu. Miongoni mwa watu ambao hawamtaki Murtaza Mangungu ni pamoja na kina Shabani Mpira Pesa pamoja na Muhindi wa Simba. Miongoni mwa watu ambao hawamtaki Mo ni hawa kina GB64 pamoja na kina Dr. Mohamed. Wewe unaona ambao wako sahihi ni kundi lipi?
Kwanza Kiswahili ni chepesi sana. Ukiangalia kundi la kwanza namna ambavyo wanazungumza, kuna vitu wanagusa unaviona kabisa vipo. Sawa?
Ikiwa ni kuahidi kuwajengea viwanja, kuboresha kila kitu, si ndio?